Mimi tunakaribisha mwalimu hata saa hii aweze kufika, tuendelee na masomo kama kawaida. Tunamkaribisha sisi kama wazazi wa Mama Ngina, mwalimu wetu kutoka Moi tunasikia ndiye anafaa kuingia Mama Ngina, sisi tunamkaribisha. Hata saa hii kama ana transport ya kukuja Mama Ngina, tuko tayari tuende na maboda zetu huko na magari zetu, tumkaribishe, tumuimbie, tumfanyie sherehe. Mimi kwa majina ni Wilfred Omwenga Moseti. Mimi kwa maoni yangu ningeonelea kama mwalimu amepata barua ya kwenda mahali kwingine, si kazi amefutwa, hiyo anafaa kuripoti immediately, kwa sababu aende atengeneze hiyo shule mahali ametumwa. Kama serikali imeamua kumpia transfer, kwa hivyo kuna kitu serikali imeona, labda upande ile shule ifanye vizuri, aende anyorosa hiyo shule, na hapa mahali ametoka. Mimi naonelea kama mzazi wa Mama Ngina, kitu ambaye imenikasirisha siku ya leo, tunaambiwa na watoto jioni eti asubuhi kuna mkutano ya dharura. Pesa moja muandamane na mzazi hadi shule. Kufika shule eti tunaambiwa tunakuja kutetea mwalimu asiende transfer. Hiyo ni kitu na make sense? Unaambia wazazi eti waache kazi zao wakuja kukudefend eti usiende transfer. Na sababu tu watoto wetu wanalia kila siku, tumbo zinauma, hospitali tunatumia pesa mingi. Haya, chakula ni mbichi ya hivi, mchele inakaa uchi, chakula inapikwa kwa hii shule ni mbaya. Watoto wanalalamika kila wakati, na watoto wetu matumbo zinanguruma ni kama ni mvua inataka kunyesha. Kwa hivyo tunaomba kama wazazi wa hii shule Mama Ngina, mwalimu kama amepokea barua ya kwenda, wacha aende, na pale mahali anaenda ni shule, mbona anakatalia hii shule? Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuna kitu anapata kwa hiyo shule plus na bodi yake, na wale wanataka kumtetea, kuna vitu ambayo wanafanya si sawa. Ndio maana ukiona mahali popote mtu amepigwa transfer na amekataa kwenda, kuna kitu ana benefit ya mahali hapo. Kwa hivyo tunaomba kama wazazi, hatuwezi kutetea mtu asiende transfer na ameambiwa aende kwingine. Hata transfer hiyo umeenda mahali pale, uyuko peke yako, kuna walimu wengine, muende mkatengeneze. Kama shule ilikuwa imeanguka, uinue hiyo shule. Hata shule yetu huwezi linganisha na former head teacher Mr. Mayeko, madam. Shule ilikuwa sawa kabisa, lakini huyu Macharia venye ameingia, kama sisi wazazi wa Mama Ngina hatupeleki vizuri.
Tunafahamishwa kwamba mwalimu huyu mkuu asikii vizuri kwa sasa. Je, unakubaliana na mambo hayo?
Mimi sikubaliani na maneno kwa sababu mahali popote pale tunafanya kazi, mtu akisikia amepewa transfer anajifanya ni mgonjwa ndiye aweze kuhurumiwa. Hakuna ugonjwa iko hapo mahali, hata kama ni mgonjwa quick recover, tunamwombea kila la heri, apone, afike shule, aende over kazi, aende kwingine naye aende over kazi, afanye kazi kama kawaida. Watoto wetu wasome, hiyo ndio tunataka.
Na wito wako ni gani kwa huyu mwalimu ambao mnategemea aje shuleni?
Mimi tunakaribisha mwalimu hata saa hii aweze kufika, tuendelee na masomo kama kawaida. Tunamkaribisha sisi kama wazazi wa Mama Ngina, mwalimu wetu kutoka Moi tunasikia ndiye anafaa kuingia Mama Ngina, sisi tunamkaribisha. Hata saa hii kama ana transport ya kukuja Mama Ngina, tuko tayari tuende na maboda zetu huko na magari zetu, tumkaribishe, tumuimbie, tumfanyie sherehe.
Na wazazi wamekwama na yeye, unaambiaje wazazi?
Wazazi wa Moi, tafadhali mimi nawaomba, achilia mwalimu akuje na sisi pia tumkaribisha Mama Ngina aweze kutupia ile mazuri mnamkatalia siende, na sisi kesho tusimkatalie. Lakini sisi akipigwa transfer tuweze kumkatalia, kwa sababu kuna sababu serikali imeona iweze kumpiga transfer.
Kwa majina najulikana kama Abiud Wangila. Mimi ni mzazi kwa hii shule, na mambo ya transfer, kulingana na maoni yangu, kama mwalimu amepewa transfer, ni vizuri tu azingatie na aende aripoti mahali ameitumwa, kwa sababu si kazi amepoteza, yeye ni kazi ametumwa mahali pengine. Maybe upande mwingine kule kwenye ametumwa anahitajika. Maybe serikali imeangalia, imeona kuna upungufu mahali fulani na wameona anastahili aende aipike support ili hiyo shule pia iingie kwa nafasi mzuri. Kwa hivyo mimi sioni kama ni kosa ya.
Na ujumbe wako kwa wazazi wa pale Moi, kwa maana wamekwama na huyu mwalimu wao?
Kwa ujumbe wangu wa wazazi wa wenye wako Moi, naweza tu kuambia pia nao wazingatie Kwa sababu serikali kitu inafanya wenyewe wanajua ni kitu kizuri, kwa sababu si mwanzo saa hizi. Mashule mara nyingi kumekuwa na hizo transfer. Kwa hivyo wasikatae na mwalimu hata wamwachilie tu aende vizuri.
Kwa majina ni Naomi Auma na Naomi Auma. Kwa mabadiliko, lazima mabadiliko ifanywe ndio tuweze. Unajua hata nyumba ukikaa sana huwezi ona uchafu, lakini mwingine akiingia hiyo nyumba ndiye ataona uchafu. Ni hivyo.
Maoni yako kwa wazazi wa Moi kwa kukataa mzazi, nini mwalimu wao kuja upande?
Sasa hapo wanafanya makosa juu walimu waliandikwa na serikali, na serikali inapofanya kazi yake lazima tukubaliane nayo.
Na maoni yako kuhusiana na mwalimu mkuu hapa kutolewa, kupewa transfer?
Hiyo yote ninasema ni sawa. Ni sawa aende transfer kwingine, na yeye kama ni kuleta maendeleo tena alete huko.
Kwa majina ni Jacqueline. Tunapenda Mwalimu Carol akuje afanyako mabadiliko hapa, watoto wanakula mchele ugali sana. Tunataka akuje afanyako mabadiliko kama Moi.
Changamoto gani mnapata hapa shuleni?
Changamoto ni mingi, watoto wakitoka shule wanaumwa na tumbo.
Na shida gani zingine?
Shida tu za nini,
Na mnaungana mkono huu hapa aende kwingine?
aende tu ajaribu kwingine.
Kwa hivyo mnataka mabadiliko.
Tunataka mabadiliko.
Asante.
Haya.
Mi naitwa Simon Nyangweso. Mi ni mzazi wa Mama Ngina, niko na watoto wawili. Kuna grade 8 na grade 5. So mi kulingana na hii shule, yale makosa ambayo nimepata ni mengi sana. Malalamishi kwa mtoto wangu yamekuwa mengi, insecurity, cleanliness ya jikoni na choo ni mbaya. So walimu kufuatilia watoto wetu kwa karibu hatuoni kama iko. Mi kama mzazi, kama kweli wamesema kwamba mwalimu amepigwa transfer head teacher, yeye aende tu kwa amani. Sisi kama wazazi hatuna kelele na tupokee mgeni ambaye analetwa, tuko huru kumpokea. Yes.
Unaunga mkono huyu wa hapa kuondolewa?
Naunga mkono kwa sababu kuna sababu ametolewa, siwezi mkatalia na kuna sababu ametolewa. In fact, mi nimekuambia mara ya kwanza kwamba kuna sababu nimeona mambo mbaya kwa shule. So kama anatolewa ili tupate mabadiliko mazuri, naunga mkono.
Na upande wa performance iko namna gani?
Performance ya shule naona imedrop, si venye tumekuwa hapo nyuma. Yeah.
Na unaungana na wazazi wale ambao wanakataa mwalimu mkuu wao wa kule Moi, unawaeleza namna gani?
Sasa wazazi wenye wanakataa mwalimu mkuu sijui mwenye anaenda Moi, sijamjua, bali mi najua mwalimu mkuu wa Moi. So kama yeye ndiye anakuja Mama Ngina, mi nampokea.
Na ujumbe wako kwa wazazi wale wanakataa na yeye huko, wamekwama na yeye?
Wazazi wenye wanakwama na yeye wamejua uzuri wake, so wakubali tu pia sisi tupate uzuri wake hapa Mama Ngina, ili pia sisi tuinuke kama Moi venye imeinuka. So ninawaomba tu watuachilie huyo mwalimu kama amepangwa akuje Mama Ngina, wamwachilie kama wazazi. Pia sisi tuko na watoto wanahitaji msaada wake. Yeah.
Bwana, piga picha. Unajua hizi picha zikipigwa.